Hujambo na karibu katika udondozi wa magazeti ya leo Septemba 23 mwaka 2021. Mudisha TV tuko tayari kukusomea vichwa vya habari vilivyoandikwa katika magazeti haya leo. Karibu na likamata gazeti la Mwananchi. Ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi kuna habari kubwa hapa iliyoandika tairi chakavu tishio usalama, ni tairi hilo lililopo hapo katika picha. Lakini pia kuna habari hapa inasema kwamba simanzi ya tawala ndugu sita waliokufa kwa ajali. Habari hii iko katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inayosema nimeunda timu kutazama usawa wa kijinsia. Ni habari ya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iliyoandikwa hivyo. Lakini pia kuna habari inasema kwamba siri swaiba wa Profesa Mwandosya na Luhanga. Ni habari hiyo, ukitaka kuisoma utaangalia katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inayosema hapa, lakini pia kuna habari inayosema kauli ya Lissu baada ya DPP kumfutia kesi. Ni habari ya kimahakama hiyo iliyoandika katika gazeti hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo la Mwananchi, sasa nalitazama gazeti la Habari Leo. Habari Leo ukurasa wa kwanza kuna habari hapa nyingi zilizoandika, na nikianza na habari kubwa ni ile iliyosema demokrasia amani vyaibeba Tanzania UN. Ni habari hiyo, Samia kuhutubia baraza kuu leo. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Kiachana na habari hiyo, najielekeza kusoma habari nyingine inayosema kwamba Dr. Mwinyi ajivunia mwamko uwekezaji Zanzibar. Habari hii iko katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana habari hiyo sasa najielekeza kusoma habari nyingine inayosema kwamba sekta ya madini kuboreshwa ikuze uchumi. Ni habari hiyo. Samia aunda timu usawa wa kijinsia. Ni habari hiyo iliyoandika katika gazeti hili la Habari Leo. Nikiachana na gazeti hilo sasa nalikamata gazeti la Nipashe. Kuna habari inayosema Benki ya Dunia kutatua tatizo la ajira nchini. Kigogo wake ateta na Rais Samia. Marekani ahidi kukuza uchumi. Habari hii ukitaka kusoma kwa undani iko ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ni ile inayosema Rugemalira alivyoibua mjadala haki ilikojificha. Ni habari hiyo, ni ripoti maalum. Kwa undani zaidi utaipata habari hii katika gazeti hili la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine hapa inayosema kwamba DPP afuta kesi ya Lissu, sasa abaki na kesi tatu Kisutu. Ni kesi ngapi hizo tatu na zipi? Basi utaweza kuzipata pale utakapokuwa una nakala ya gazeti lako hili la Nipashe. Habari nyingine hapa, habari inasema jeneza la kutwa shambani lina ndizi. Dah, watu bwana. Habari hiyo. Lakini yaliyomo katika habari za gazeti hili la Nipashe za ndani, Mwigulu awapa meno wakaguzi wa ndani, lakini pia tahadhari magonjwa yasiyoambukiza. Habari nyingine hapa, Muhimbili yatuma bilioni 60, Muhimbili yatumia bilioni 60 mishahara na matibabu. Ni habari hiyo. Nikiachana na gazeti hilo sasa nalikamata gazeti hii la Majira. Habari kubwa imeandika siri nzito wanaume wa mijini yaanikwa. Ni siri gani? Ni kuhusu sababu ya wao kukabiliwa na tatizo la kupungukiwa na nguvu za kiume kuliko waishio vijijini, wanaume mjini na vijijini hao yao yaanikwa. Ni habari hiyo. Lakini kiachana na habari hiyo sasa najielekeza kusoma habari nyingine hapa inasema kwamba wafanyakazi wa ndani watema nyongo kuhusu ngono na waajiri. Nayo haya yamefichuliwa hivyo. Ukitaka kusoma kwa undani utapata katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine, vyama vya ushirika vya kalia kutikavu, ni habari hiyo. Lakini kuna habari inasema kwamba Tundu Lissu wenzake waruka kiunzi Kisutu, ni habari hiyo. Kwa undani utaipata katika ukurasa za ndani, lakini ni gazeti hili la Majira.
Mwenyekiti wa CCM Mara anasema Samia ameonyesha njia, mafanikio yanakuja. Habari hii iko katika ukurasa wa pili gazeti la Majira. Kuna habari rasilimali za nchi kutumika kuinua uchumi wa Tanzania. Habari iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Nikiachana na gazeti la Majira, sasa nalikamata gazeti la Uhuru. Hapa habari kubwa inasema Samia afichua siri uteuzi wa wanawake, na hapa ninaona wanawake wa utatu hapa. Habari nyingine ni Rais Dr. Mwinyi, Spika Ndugai wateta Ikulu. Ni mambo gani waliyoteta utafuatilia katika gazeti hili. DPP aondoa mashtaka dhidi ya Lissu na wenzake, ni habari hiyo iliyoandika katika gazeti hili la Uhuru. Sasa nalikamata gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa hapa inasema wachimbaji wadogo itumieni GST kuongeza tija, ni kauli ya Majaliwa. Inafanya utafiti wa uchongaji wa madini ili kujua uwepo wa wingi na wingi wa mashapo kabla ya kuanza uchimbaji. Kampuni kubwa nazo zatakiwa kuitumia kwa kazi ambazo wanaweza kuzifanya. Lakini pia dondoo nyingine inaeleza kwamba aeleza GGML kuachia wachimbaji wadogo maeneo ambayo hawaendelezi. Ni habari iliyoandika katika ukurasa wa kwanza, lakini kwa undani zaidi utapata ukurasa wa 4. Habari nyingine ni ile wanasema wananchi wataka maendeleo si katiba. Hii kauli ni ya Simbachawene, waziri wa mambo ya ndani. Ukitaka kujua kwa undani zaidi fuatilia gazeti la Jamvi la Habari. Lissu wenzake wafutiwa kesi ya uchochezi, ni habari hiyo iliyoandika katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana gazeti hilo la Jamvi la Habari, sasa nalikamata gazeti la Mwana Sport, gazeti ambalo limeandika habari za kimichezo. Na ukurasa wa kwanza katika gazeti la michezo limeandika haya sasa, mwamuzi wa mechi huyu hapa, Yanga watamba Simba fresh. Hapa kuna habari picha hapa, namuona kocha wa Simba na kocha msaidizi, lakini pia kuna kocha wa Yanga na msaidizi wake hapa wanaonyeshana hivi, na kila mmoja kwa chini kuna wachezaji wake. Upande wa Simba kuna wachezaji wa Simba wapo hapa, wapo kina Mugalu, Bwalya na wengine, lakini pia kuna wengine hapa kwa upande wa Yanga yuko Makambo, yuko Faisal, yuko Aucho na wengine wengi ambao wamewekwa katika picha hii ya gazeti la Mwanasport ukurasa wa kwanza. Nikiachana na gazeti hilo la michezo la Mwanasport, sasa nalikamata gazeti la Habari Leo, ambapo hapa ukurasa wa nyuma wameandika Yanga yaipiku Simba mashabiki fedha, na ni kuhusu swala la viingilio hivyo. Mwamnyeto awatuliza mashabiki Yanga. Niko namna gani utapata habari hiyo? Nunua gazeti lako la Habari Leo utasoma hivyo. Lakini pia Coastal Union yaitumia salamu Azam FC, ni habari iliyoandika katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa nyuma, gazeti za kimichezo. Na nalikamata gazeti la Uhuru hapa. Habari ya michezo huku nyuma inaandika Gomez Nabi Kaz Kaz, ni habari hizo. Makocha watambiana hapo. Na habari nyingine ni mahakama yapokea hati ya maziko ya Hanspof, ni habari hiyo. Lakini pia siku ya Jumamosi mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii. Naam, ni habari hiyo. Nikiachana gazeti hilo sasa nalikamata gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa, habari za michezo ni Gomez atuma salamu Yanga, adai hakuna kinachoshindikana, dozi iko pale pale. Naam, ni hivyo tambo hizo. Yanga wakimbiza kwa mapato ligi kuu bara, ni habari iliyoandika katika gazeti la Majira ukurasa wa nyuma, habari za kimichezo.
Nikiachana na gazeti hilo sana, nalikamata gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma kabisa, habari za michezo zilizoandika. Kuna habari hapa inasema Yanga yakimbiza kwa mapato ya milangoni mwaka 2021, yaongoza kuingiza mashabiki wengi kwa Mkapa. Ni habari hiyo. Lakini pia hatma ya kombe la dunia miaka miwili kujulikana, ni habari hiyo. Lakini pia Simba yaendelea na mazoezi Mo Arena. Ndiyo iko hivyo. Na mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, hadi kufikia hapo kwa asubuhi ya leo Septemba 23, 2021, hatuna la ziada hapa. Nikutakia asubuhi njema.